Kama kawa unyama fresh.
Shwari. Uko sawa sawa? Unaitwa nani mwanangu?
Pasco.
Ukutokea wapi?
Mbeya.
Bana, naona leo mambo yalivyokuwa hapo, wenyeji walichowafanya.
Ndio hivyo blaza, mchezo ndio ulivyo ko hivyo, yani kwamba wao walijipanga na sisi tulijipanga, lakini hivyo tu makosa madogo madogo yamefanya kama sisi tukasale nao, lakini unajua game zingine zinakuja tutafanya vizuri.
Kipi mlizidiwa na Mbeya City?
Mbeya City hakuna kitu ambacho walituzidi isipokuwa tu ni mbinu ya kocha wao ambaye yani, au niseme ni wametumia udhaifu wetu kidogo. Kule nyuma tulikuwa kidogo.
Madhaifu gani ambayo nyie mnayo sana?
Madhaifu ni mengi blaza, tukitaka kuzungumzia madhaifu ni mengi sana, kwa sababu ukiangalia kwa mfano sisi dhaifu la kwanza hatuna namba 9. Yaani tuna namba 9 ambaye yani ni wa kushtukiza, umeona? Hatuna namba 9. Alafu upande wa kiungo pale pia viungo hatuna. Alafu pia kitu kingine upande wa Simba makosa ambayo tunayafanya ni kwa mfano Inonga Baka. Sawa ni beki mzuri, lakini kuna mipira fulani mingine anayoipiga inatuletea. Ukiangalia game tulikuwa tunacheza na Singida Big Star, ile goli la kwanza lilianzia kwake, yani naona pasi inaanzia kwake ni Kagere anaenda na nyang'anya ule mpira afu kona ndo kitu ambacho japo goli la leo hajahusika, lakini kuna pasi fulani ilipigwa kama muda sijui ilikuwa dakika ngapi ilipigwa, lakini haitaka rudie lile lile kosa.
Lianzia kwake.
Kwa ni yale makosa ambayo wanajirudia ndio wanafanya hatujaadhibiwa, lakini anafanya kama tunakuwa na lakini in short tu hatuna namba 9. Yani namba 9 tulionayo yani sawa ipo, ila yani kwamba akiumia kwa mfano kama yani akiumia kwa mfano kama ni Boko, hatuna mwingine, Kiombo ndo wale wale. Kibu Denis tuna force tu akacheze winga, lakini pia kingine ambacho amekikosea, sio amekosea, ambacho alijisahau Mgunda. Yani simsemi kwa vibaya, ni kocha mzuri, lakini alichokisahau kwa mfano anakuja kumuingiza Kibu Denis, anamwacha Sako, wakati ilibidi amuingize Sako ili atafute, tayari ashajua tumeshapigwa, umeona? Ilibidi amuingize Sako ili afanye nini? At least awe namba 9 ili yani tucheze mpira, yani kwamba hivyo yani.
Bana, pole mwanangu, ngoja nizungumze na mshikaji hapa. Bana vipi?
Mambo poa.
Shwari? Unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Amili.
Bana Amiri, wewe umetokea wapi?
Mimi nipo Mbeya papa.
Mbeya hapa hapa.
Yeah.
Bana, matokeo kwanza umeyapokeaje kiujumla?
Yamenisikitisha.
Kwa nini umesikitika wakati ni timu ya nyumbani?
Kwa sababu nilitarajia ushindi.
Sasa
Yaani nilitarajia ushindi na nimekuja hapa kwa sababu nilikuwa natarajia ushindi. Lakini ndo mpira ulivyo, ila sijalizisha na perform ya Simba inavyocheza.
Kwa tunamalizia, pengine unadhani nini ambacho viongozi wanatakiwa kufanya kwenye hiki ambacho kinaendelea sasa hivi?
Viongozi wanabidi wafanye usajili, dirisha dogo inabidi wafanye usajili. Kwa sababu hatuna ule mtu mfungaji permanent. Yaani hatuelewi anafunga nani ili atupatie matokeo ambayo tunastahili sisi mashabiki. Umeelewa? Kwa sababu sabu anazofanya Mgunda zinamfanya tu afanye sabu, aelewe anafanya sabu gani. Kwa sababu sabu aliyofanya ya Kibu Denis yani niseme hakustahili, kwa sababu Sako amekuja kumuingiza dakika 2 za mwishoni, si ndio? Lakini Sako angemuingiza muda aliomuingiza Kibu, labda angeforce matokeo ambayo tunayataka sisi.
Sasa kwenye hili sasa mnakwenda kukutana na Polisi ya Tanzania kabla ya kwenda kukutana na Coastal Union. Mnaona kupata matokeo kweli kwenye mikoa hiyo miwili?
Yani sisi niseme tu, tukiwa nje ya mkoa tuna safa sana kupata matokeo ambayo tunastahili sisi kuyapata. Tukiwa Dar es Salaam tunacheza mpira ambao unatulizisha tukaja kwenye nje ya mikoa.
Mna shida mkoani.
Lakini yani nje ya mkoa, yani tuseme tu Simba ina safa sana kupata matokeo. Yani hatuelewi nani ni nani wala nani.
Kwa mtatoboa?
Tunacheza kama mastaa fulani ambao yani wanacheza mpira wa mastaa, hawachezi mpira ambao wanashindaniana kitu fulani. Yani sisi tunashindaniana kombe, lakini Simba mpira wanaocheza ni wa kistar. Yani hatuelewi tunacheza mpira gani.
Bwana, mimi naamini mwanangu viongozi wamesikia na watatekeleza kile ambacho kinakwenda kufanyika.
Na hope hicho ninachokiongea sasa hivi wakifanyie kazi ili tupate matokeo. Sisi leo tumeumia sana. Tumeumia sana. Yani sio kidogo, tumeumia sana.
Poleni sana. Poleni sana. Poleni sana wanangu na kila la heri mwanangu.
Tunashukuru sana.
Poa poa.
Asante sana.